Tulikuwa tunaishi mazingira magumu. Sisi walimu tulikuwa tunafundisha kwa kupita dirishani. Yale madarasa yetu jengea mama yamekuwa ya utalii. Kuna watu tuko kijijini kule, tukiamua kufunga ndoa zetu au watu wafunga ndoa, sehemu nzuri, ukumbi mzuri ni darasa aliyojenga Mama Samia.
Takribani tumepokea bilioni 94.7. Hatutakuwa na mhali na mtu yeyote ambaye anataka kuhatarisha amani ya usalama wa wilaya yetu. Sisi kama vyombo vya dola viko imara kabisa. Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Advera Bulimba, mkuu wa wilaya ya Biharamulo. Leo tulikuwa na kikao cha wadau wa maendeleo katika kuhitimisha mwaka 2024 kwenda mwaka 2025. Kwa hiyo lengo kubwa la kikao hichi ilikuwa ni kuwaambia wananchi waweze kujua, tukumbushane na kumshukuru kwa pamoja Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi ambazo amezileta katika wilaya yetu. Takribani tumepokea bilioni 94.7 kama pesa za maendeleo katika sekta mbalimbali, kwa maana ya sekta ya elimu, afya, maji, umeme, barabara, lakini pia kwenye TASAF na shughuli zingine za kimaendeleo. Kwa hiyo pesa hizi wananchi wa Biharamulo tumeweza kuwaambia nini zimefanya na wameona. Viongozi wa dini wameweza kufanya maombi kwamba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Sisi kama wana Biharamulo, kwa shukrani ambazo mambo mengi anayotufanyia, tufanye nini zaidi ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kama viongozi wetu wa dini walivyotuongoza. Tumefanya maombi, tumemwombea Mheshimiwa Rais, lakini tumeiombea Tanzania amani iendelee kutawala. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya tunachokifanya ni kusimamia zile fedha katika hali ya uaminifu, kwamba pesa zote zinazoletwa katika wilaya yetu basi zinafanya kazi kulingana na ile kazi ambayo zimeletwa kufanya. Hakuna wizi, hakuna ubadhirifu. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba pesa zile zinafanya kazi ambayo inatakikana. Na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama viko imara tunapoungana na wananchi kupitia ule mpango wa polisi jamii. Kwa hiyo jamii nzima iko sawa na wako macho kubaini mwananchi yeyote ambaye anaweza kuleta viashiria vya uhalifu. Kwa hiyo Biharamulo iko salama kabisa, na mapoli kama unavyoona tunapita hata saa 8 za usiku ni salama kabisa. Na huo usalama niendelee kusema kwamba tunaulinda kwa gharama yoyote. Hatutakuwa na mhali na mtu yeyote ambaye anataka kuhatarisha amani ya usalama wa wilaya yetu. Kwa hiyo usalama utaendelea, na niwahakikishie wananchi kwamba sisi kama vyombo vya dola viko imara kabisa. Kwa hiyo usalama tutaendelea kuimarisha na utaendelea kuwa mzuri.
Sisi walimu tulikuwa tunaishi mazingira magumu. Sisi walimu tulikuwa tunafundisha kwa kupita dirishani. Sasa hivi kule Nyamigogo, kule Kalenge, kule Nemba kuna vigae. Kwa hiyo mama tunapaswa kumbeba kwa mbeleko kubwa sana. Pia sisi walimu tulikuwa tunafanya maandalio yetu tunakosa umeme. Sasa hivi nikikoswa umeme hata kwangu na kwenda barabarani pale, kuna taa barabarani kila kijiji, kila eneo. Na hilo mama, si unaona tunastahili kumpigia makofi jamani? Sambamba na ajira, yale madarasa yetu jengea mama yamekuwa ya utalii. Lazima tuseme ukweli, kuna watu tuko kijijini kule, tukiamua kufunga ndoa zetu au watu wafunga ndoa, sehemu nzuri, ukumbi mzuri ni darasa aliyojenga Mama Samia.